Mdunguaji wa Goma, sehemu ya 6. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba, anapatikana kwa 0758 57 36 60. Hii ni Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. WhatsApp tunapatikana kwa 0743 21 75 23. Sauti inapenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Wasifu wa Papa Deo ulikuwa ni wasifu ambao ulimgandisha kwa sekunde kadhaa. Papa Deo alikuwa ni brigadia jenerali wa jeshi la Kongo, huku akiwa ni kiongozi wa kambi ya kijeshi ya Katindo, Campo Militare di Katindo, iliyokuwa katikati ya mji wa Goma. Mbali ya kuwa mwanajeshi mwenye vyeo vya juu kabisa, pia alikuwa ni mtu mwenye ushawishi ndani ya mji wa Goma, akiwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa ambao walipewa heshima kwenye mji huo ulioko kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini, ukiwa ni mji ambao ulidumu kwenye vita kwa muda mrefu na baadaye ukageuka kuwa mji wa biashara muda mfupi tangu kumalizika kwa vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 ambao walifurumushwa kwa asilimia kubwa na jeshi la Tanzania kwenye operation maalum ilienda kwa jina la Behind the Red Sharks. Papa Deo aliheshimika zaidi ndani ya Goma. Mbali na wasifu wake wote huo, pia alikuwa ni mtu anayelindwa kuliko hata rais wa Kongo. Alikuwa analindwa na walinzi binafsi na walinzi wa serikali, huku akiwa na magari mengi ambayo hapitishi risasi. Kwa nini mtu huyu ana ulinzi mkubwa namna hii? Aliwaza huku akiendelea kutazama zaidi kutaka kumfahamu. Alikuwa anatafuta kujua namna anavyoishi, kama na familia au la. Alipofanikiwa kujua, alibaki akiwaza huku macho yake yakiwa kodo kwenye kompyuta yake. Papa Deo hakuwa na mke, lakini alikuwa na mtoto mmoja wa kike na kimada mmoja ambaye alimfanya kama mke wake. Mwanaye alikuwa ni mfanyakazi kwenye uwanja wa ndege wa Goma, akiwa kama mkurugenzi wa uhamiaji pale uwanjani. Miguu ya kuku alihisi ipo sababu ya binti yake kufanya kazi kwenye uwanja wa ndege. Kimada Papa Deo alikuwa ni mmiliki wa hoteli ya Lapex, hoteli ambayo iko kilomita chache kutoka ilipo kambi ya jeshi ya Katindo. Baada ya kufahamu Papa Deo kwa kifupi, alizitafuta picha zake na wapendwa ambao ni binti yake na kimada wake. Alipozipata akibaki akizitazama bila kupepesa. Wote walikuwa ni warembo haswa ambao walionekana kuwa na asili ya kabila la Wahutu. Wakati akiendelea kuwatazama, alipata wazo moja kichwani mwake ya kuwa wale ndio udhaifu wa Brigadier General Deo. Aliamini alitaka kuanza na udhaifu ule ili kumpata Deo mwenyewe, na kabla ya kumpata alitaka kuiba kwanza mzigo uliokuwepo kwenye nyumba yake, nyumba ambayo inalindwa kuliko nyumba zote ndani ya mji wa Goma. If a bullet can't take you, will take someone you love, soldier. Kama risasi haiwezi kukuchukua, inaweza kuchukua mtu unayempenda mwanajeshi, alisema huku akiufunga ukurasa wake ambao ulikuwa unaonyesha picha za watu wale. Mwili ukachemka, ubongo ukawaza mambo mengi, akafikiria namna ya kuingia familia ile isiyoingilika kirahisi. Ulikuwa ni mtihani. Alikuna kichwa kwa kufikiria mambo kadhaa, huku akiwaza njia ya kutumia ili afanikishe mpango wake wa kwanza ambao aliupa jina la Komoa Bwege. Kila njia aliyofikiria aliona haifai kutumika, na aliposhindwa kabisa kupata njia sahihi, aliamua kuachana na familia ile na aliingia kwenye awamu nyingine ya kuwajua wahusika wengine ambao alitakiwa kuwashughulikia. Jina la pili aliandika kwenye kompyuta yake, kisha alisubiri kwa sekunde kadhaa na kuleta majibu. Fred Mutesa alikuwa ni mwanajeshi pia ambaye alikuwa na cheo cha brigadia na alifanya kazi kwenye kambi ndogo kwenye mpaka wa Rwanda na Goma. Wasifu wake haukuwa mrefu sana, ila alipojaribu kutafuta taarifa zake alijikuta akishia nusu ya vile alivyotaka. Swai Makambo lilikuwa ni jina la tatu kulifanyia kazi, ambapo alikutana na wasifu uliomfanya atulie kwa makini kusoma taratibu. Swai Makambo alikuwa ni mganga mkuu kwenye hospitali ya Day Hospital, hospitali kubwa kuliko zote kwenye mji wa Kivu Kaskazini. Lakini pia kabla hajawa kwenye hiyo hospitali, alikuwa ni mmoja wa matabibu wa jeshi ambao walikuwa mstari wa mbele kuwatibu majeruhi wa vita. Lakini pia alikuwa anaimiliki hospitali kwa asilimia 80, huku asilimia zilizosalia zikiwa zinamilikiwa na watu wengine. Dr. Swai alikuwa na mke na mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa wa mtindi wa ubongo. Mtoto yule alikuwa akipatiwa matibabu nyumbani chini ya matabibu wenye uzoefu, huku akiwalipa pesa nyingi ili kumsaidia mwanaye.
Jina la nne lilikuwa ni Tatu Banenga. Huyu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi ofisi ya waziri mkuu akiwa kama mkurugenzi wa usalama. Alipozidi kumfuatilia kwenye picha mbalimbali, aligundua ni mlinzi pia waziri mkuu, japo alionekana mara chache kwa nyuma yake. Jina la tano lilikuwa ni Jimmy Kasoki. Huyu alikuwa ni kanali mstaafu ambaye amegeukia biashara za madini. Jimmy ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa ndani ya mji wa Goma, akiwa anamiliki migodi kadhaa ya dhahabu na almasi. Pia alikuwa anamiliki maduka makubwa ya nguo na majumba kadhaa ya kifahari. Alikuwa na ulinzi binafsi huku akiwa na gari kadhaa ambazo haziingizi risasi. Leti Kimirama lilikuwa ni jina la mwisho kwenye orodha. Huyu alikuwa ni mwanasiasa, japo naye aliwahi kuwa mwanajeshi mwenye cheo cha kanali. Miguu ya Kuku alifunga kurasa wa Leti Kamirama, kisha akaegemea kwenye sofa na kuzama mawazoni. Aliwaza namna ya kufanya kazi akiwa ugenini na namna ambavyo angeliweza kuondoka bila kuingia kwenye vyombo vya dola. Mji wa Goma haukuwa mgeni kwake. Alifahamu maeneo mengi na alifahamu vituo vingi vya polisi na kambi za jeshi. Licha ya kufahamu yote hayo, lakini hakuwa akijua vichochoro vya msaada endapo mambo yangelikuwa magumu kwake. Alirudia tena kompyuta yake na kuanza kuitafuta ramani ya mji wa Goma, mji ambao una wakazi chini ya 300,000, ukiwa ni mji ambao unatembelewa na mvua kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6. Alitabasamu baada ya kujua machache kuhusu mji huu wa kibiashara. Alitabasamu kwa kuwa amepata kazi mwezi wa 4 kuelekea mwezi wa 5, ikiwa na maana kwamba kilikuwa ni kipindi cha mvua kwenye wilaya ya Goma. Kwake mvua ilikuwa ni sehemu sahihi kufanyia kazi. Aliamini hekaheka katikati ya mvua ni nusu ya ushindi. Akachukua karatasi na kalamu akaandika majina ya watu wale. Alipomaliza kuandika, alianza kupitia wasifu kila mmoja kwa makini mkubwa bila kuacha. Kila alipopitia wasifu wao, alikuwa anaandika pembeni namna ya kuanza kushughulikia kila mmoja wao. Lakini licha ya kuandika baadhi ya mbinu, alishindwa kujua ataanza na yupi, amalize na yupi. Aliamua kurudi tena kusoma mmoja mmoja. Hadi alipomaliza, alikuwa tayari amepata kuanza naye. Hapo alijipongeza kuanzia safari yake nchini Rwanda. Mtu wa kwanza alimwekea alama alikuwa ni Brigadia Fredi Mutesa ambaye alikuwa anaongoza kikosi cha jeshi kilichokuwa mpakani mwa Rwanda na Goma, sehemu iliyoitwa Gisenyi. Alimchagua wa kwanza kwa sababu alikuwa mpakani na wengine wote walikuwa katikati ya mji. Aliona ni vema kuanzia mpakani ili endapo akimaliza kazi yake katikati ya mji iwe rahisi kuondoka kuliko angelianzia mjini, pengine asingeliweza kupata nafasi ya kupita mpakani na kumalizia kazi yake. Chaguo la kwanza kwake lilikuwa ni sahihi. Alifunga kompyuta yake na kuelekea chumbani kwake, huku alichukua begi dogo la mgongoni na kulifuta vumbi, kisha alichukua nguo chache na kuziweka kwenye begi. Nguo alizozichukua ni zile ambazo aliamini sahihi kwa kuzitumia wakati wote. Hakuchukua silaha yote, hakutaka kuweka mashaka kwa mtu yoyote huko endako. Alichagua viatu aina ya buti zenye mfanano na buti za jeshi. Alipomaliza kuandaa kila kitu, alifunga begi lake na kuingia kulala, huku akitarajia kuamka alfajiri ili kuwahi uwanja wa ndege kwa ajili ya safari kuelekea Kampala, kisha ataunganisha kuelekea Kigali, Rwanda. Kigali, Rwanda. Ndege ilitoka kwenye uwanja wa ndege wa Kigali ikiwa ni saa 6 kasoro dakika 10 mchana. Abiria walishuka mmoja mmoja na kufuata utaratibu wa kawaida, kisha waliruhusiwa kuondoka kila mmoja kuelekea endako. Miongoni mwa abiria hao alikuwa ni Zuki Gado au Miguu ya Kuku. Alifuata taratibu za ukaguzi kisha alitoka nje ya uwanja baada ya kukamilisha taratibu zote bila kikwazo. Alipofika nje ya uwanja alikutana na madereva taksi wengi ambao walimlaki kwa uchangamfu, huku kila mmoja akinadi huduma yenye ubora kwa mteja wake. Macho yake yalikuwa akitembea kama kinyonga, yakivutiwa na kijana mmoja mtanashati ambaye alikuwa akijitahidi kumuita kwa ishara bila kutoa sauti. Alivutiwa na tabia za vijana wengi kuwa changamfu na si wachoyo taarifa, tofauti na wale wa umri mkubwa ambao mara nyingi huongozwa na hekima na usiri, kwa kuwa kwenye kazi za usafirishaji wamekutana na mambo mengi ambayo huwapa funzo. Alimfuata yule kijana na kuingia kwenye gari yake. Punde baada ya kuingia, kijana yule aliingia huku akitabasamu kwa amani. "Wapi bosi wangu?" aliuliza yule kijana. "Naelekea Gisenyi," Miguu ya Kuku akamwambia. "Gisenyi?" Kijana alishangaa na kugeuka nyuma. "Ndio Gisenyi. Kwani kuna shida huko niendako?" "Hapana, lakini wewe ni Mtanzania." "Ah, Mtanzania umejuaje?" Lafudhi yako kaka. Kwa hiyo unahofia lafudhi yangu huko mpakani? Huko kwa siku za karibuni kumekuwa na taarifa mbaya kuhusu vijana wa Kitanzania. Nasikia wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha na kukutwa wakiwa wamefariki. Hivyo imekuwa ni hatari kwa Tanzania kupita kuelekea Goma. Sasa kwa nini inatokea hivyo? Kaka, hakuna mwenye taarifa. Lakini nasikia kuna mtu pale mpakani anaitwa Zibwa Banda. Huyo jamaa ni kamanda wa kikosi cha kutoka Kongo ambaye anahusika kwenye ulinzi wa mipaka, hasa mpaka huo. Alitolewa kwenye jeshi la waasi la M23 baada ya kuwa amejisalimisha kisha akamwajiri jeshini. Sasa Zibwa Banda analipiza kisasi kwa kuwa husema jeshi la Tanzania ndilo lilofurumusha waasi wale. Hii ni hatari sasa. Hasa kwa nini viongozi hawakemei hili jambo? Kwa kweli hakuna anayejua. Kwa hiyo huwa mnawashauri nini hao vijana? Okay, huwa tunaomba tumie usafiri wa anga kuliko usafiri wa gari. Lakini ndugu yangu, ni bora urudi uwanjani utumie usafiri wa ndege hadi Goma. Ni dakika 10 tu na utakuwa umefika. Ni kweli ningeweza kufuata ushauri wako kaka, lakini inanilazimu kufika Gisenyi, kuna biashara inabidi nikafanye. Haya bwana kaka, itabidi unilipe dola 25. Hapana, na dola 20. Dereva alikubali, kisha wakatoka na kuelekea huko. Basi akamwambia, mimi nitakuacha mpakani, au utataka twende hadi Goma? Kijana akamwambia, naweza kwa msaada kwako nikikupitisha, kwa sababu mimi ni Mtutsi, hivyo ubaya wote kwangu utaamsha vuguvugu mpakani. Kwa hiyo wanaogopa kutudhuru pia Watutsi na wale wengine Watutsi wenzangu. Hapana kaka, siku zifanani, sitaki nikuingiza matatizoni. Miguu ya Kuku akamjibu kiungwana. Okay, sawa bwana mkubwa. Saa 3 baadaye walikuwa wanaingia wilayani Gisenyi, karibu na mpaka wa Rwanda na Kongo. Dereva alimwamsha Miguu ya Kuku na kumwambia tumefika. Miguu ya Kuku aliamka na kutazama kuna huko, kisha akaingiza mkono wake mfukoni na kutoa dola 20 na kumpa kijana. Alipiga hatua kuelekea sehemu ya ukaguzi huku akipokea heri ya safari kutoka kwa dereva aliyemfikisha pale. Alivuta hatua zake kama mlevi huku akijaribu kuangaza huku na huko kwa haraka haraka. Aliweza kuwaona wanajeshi wa Rwanda wakiwa na silaha zao wakidumisha usalama upande wao. Kulikuwa na maofisa kadhaa wahamiaji na polisi ambao nao walikuwa pembeni ya ofisi za ukaguzi. Alipiga hatua zake taratibu na kuelekea upande wa pita kwa miguu. Huku alipanga foleni kusubiri zamu yake ifike. Alijiamini kwa kuwa alikuwa anafuata taratibu bila kukwepa. Zamu yake ilifika, alikaguliwa na kuulizwa maswali machache, kisha hati zake za kusafiriwa zilipigwa muhuri na aliruhusiwa kuingia upande wa Kongo. Goma, Kongo. Miguu ya Kuku aliweka vyema begi lake mgongoni, kisha alianza kupiga hatua kuelekea upande ambao kulikuwa na daladala ambazo zilikuwa zinafanya safari zake kutoka Goma hadi Gisenyi, lakini hazikuruhusiwa kuingia Rwanda. Alipiga hatua zake kivivu huku akishuhudia baadhi ya gari zikiondoka kuelekea Goma. Alifikia gari ambayo ilikuwa inajiandaa kuondoka. Alipanda na safari yake ilianza. Abiria wenzake walikuwa ni watu wa kuongea lugha moja, na yeye pekee ndiye hakuelewa alichokuwa anazungumza. Alikaa kimya na kuanza kuhesabu miti iliyokuwa inarudi nyuma kwa kasi. Baada ya dakika 10 za safari yao, gari lilianza kupunguza mwendo. Alipojaribu kutazama mbele, aliona kizuizi cha wanajeshi wakiwa na silaha za moto. Jamani, abiria wageni, wekeni karatasi zenu karibu, alisema dereva. Taarifa ile iliyotolewa ilifanya watu wote wamtazame Miguu ya Kuku, naye bila kujiuliza alijua yeye ndiye mgeni na wenzake ni wenyeji. Lakini ni kwa vile aliamua kujipa jibu kwa nini anatizamwa. Lakini kama angeliweza, wangelimpa jibu tofauti alokuwa akiliwaza. Wao walimtizama kwa kuwa walijua pale ndio mwisho wa safari yake. Walijua kwa sababu walishajua anatokea nchi gani, na alijua mbele yao kulikuwa na vijana wa Zibwa Banda. Yes, Zibwa Banda asiwapenda vijana wa Kitanzania. Foleni ya magari ilizidi kusogea taratibu, huku baadhi ya watu wakitolewa kwenye magari na kuwekwa pembeni, kisha magari waliokuwemo yakiruhusiwa kuendelea na safari. Gari alilopanda Miguu ya Kuku lilifikiwa.
Kisha lilizungukwa na wanajeshi watatu ambao walikuwa na silaha mkononi mwao. Mwanajeshi mmoja alikuwa na cheo cha sergeant, huku nyuma yake kukiwa na wanajeshi wengine wakiwa wanampa ulinzi. Mwanajeshi yule aliamuru mlango ufunguliwe na abiria wageni watoe nyaraka zao. Wenyeji walibaki kimya kwenye gari, huku mgeni pekee ambaye akihangaika kufungua begi lake ili atoe nyaraka za kusafiria alikuwa ni Miguu ya Kuku. Naomba utoe nyaraka zako bwana mkubwa, sergeant alimwambia kwa lugha ya Kifaransa. Miguu ya Kuku alishuka huku akiwa ameshika hati za kusafiria ambazo zilimruhusu kuingia nchini Kongo. Sergeant alizichukua na kuzitazama. Wewe ni Mtanzania? Ndio, mimi ni Mtanzania. Goma unaenda kufanya nini? Mimi ni mfanya biashara nguo, naenda kutafuta soko la nguo. Lakini inaonekana si mara yako ya kwanza kuja Kongo. Je, kipindi hicho uko na soko? Kipindi hicho nilikuja kufungua duka la simu. Ulifungua mtaa gani? Nilifungua mtaa wa Ndugu Antana karibu na kanisa la CBCA Katoi. Sawa, lakini matajiri wenzio wanatumia usafiri wa ndege, kwa nini wewe unatumia magari? Ni kweli, lakini nilikuwa na shughuli fulani hapa, ndio maana ikabidi nipitie hapa. Sawa bwana mdogo, itabidi ulale chini ya ulinzi wa siku ya leo, kisha kesho utaendelea na safari yako. Ndugu zangu, sijavunja sheria yote. Huoni kama huko ni kupotezea muda wangu? Sheria nimetii, na ndio sababu nimepita hapa nikiwa na kila kitu kinachohitajika. Bahati mbaya Sajini Kipepeo huwa habishani na watu, aliongea Sajini ambaye alijiita Kipepeo huku akipiga hatua na kuondoka. Miguu ya Kuku alishangaa kidakwa nyuma, kisha alifungwa pingu haraka haraka bila kupenda. Alishindwa la kufanya kwa sababu hakuwa anategemea kufanywa vile na wanajeshi wale, japo alikuwa na tahadhari, ila si kwa tukio lile. Alivutwa kuelekea kwenye karandinga ya jeshi aina ya Iveco 12 ambaye ilikuwa na wanajeshi wengine ndani yake. Alipokelewa juu juu kama mwizi, kisha aliamriwa kukaa kitako ndani ya gari lile la jeshi. Haraka aliwahesabu wanajeshi waliokuwa mle ndani, idadi yao ilikuwa ni 6. Mbali na wanajeshi hao kulikuwemo na watu wengine wawili ambao nao walikuwa wamefungwa pingu. Akawaambia poleni. Wale wakamwambia pole nawe. Alijibiwa kwa Kiswahili kilichonyooka kumaanisha walikuwa ni Watanzania wote. Na kabla hajamaliza kauli yake, alitandikwa konde zito usoni ambalo lilimpeleka chini bila kutarajia. Ukiwa chini ya ulinzi hutakiwi kuzungumza, mwanajeshi alimwadhibu, alimkoromea huku akiweka bunduki yake sawa kwa hatua itakayofuata endapo angelihitajika. Miguu ya Kuku alijizozoa na kuamka huku akimtizama mwanajeshi yule, alimkariri bila kusema neno. Dakika chache baadaye, Sergeant Kipepeo alipanda kwenye gari na kuamuru iondolewe, huku Miguu ya Kuku na wenzake wakifunikwa nyuso zao. Kwa Miguu ya Kuku ilikuwa ni sawa na kumfunika mtu mdomo asipumue, huku ukiacha pua wazi. Kwake ni heri angelifunikwa masikio na kumwacha akiwa anatizama. Masikio yake alisikia kila kitu na kuhifadhi kumbukumbu bila kusahau, hivyo masikio yake yalikuwa wazi kufuatilia mwenendo wa safari yao. Alikariri uchochoro aliopita, hivyo alijua ameelekea upande gani na ametumia muda gani na amechepukia njia gani. Walisafiri zaidi dakika 30, kisha gari lilisimama na akaamriwa kushuka. Walishuka na kufunuliwa vitambaa vya usoni. Macho yao yalikutana na nyumba nzuri ambayo ilionekana kulindwa sana. Kulikuwa na wanajeshi zaidi ya 7 ambao walikuwa na silaha za moto mikononi mwao. Miguu ya Kuku na wenzake waliingizwa ndani ya nyumba ile na kupelekwa kwenye chumba kimoja ambacho kilijaa giza nene, huko kukiwa na harufu mbaya ya uvundo. Waliamriwa kukaa chini na taa zikawashwa na mwanga ukasambaa chumba kizima. Macho yao yalikutana na damu mbichi zilizokuwa zimetapakaa ukutani, huku chini kukiwa na vidole vya watu ama kucha zikiwa mbali na vidole. Haieleweki watu wale viungo vyao vilikuwa vinaenda wapi. Wale jamaa wawili walianza kulia kwa woga, miili yao ilikuwa imejaa na baridi wa kutisha. Punguzeni hofu, tumuombe Mungu atutoe hapa salama, Miguu ya Kuku aliwaambia wenzake, huku yeye akijaribu kukichunguza kile chumba kwa makini usiotia shaka. Kwa haraka haraka aliweza kuona meza na kiti kimoja ambavyo alijua vilitumika kuwaweka mateka wakati wa mahojiano. Kulikuwa na kidirisha kidogo upande wa kulia kwenye kile chumba. Macho yake yaliona walinzi wawili waliokuwa mle ndani.
Walikuwa wamebeba silaha zao wakiwa na umakini usioyumba. Wakati akiendelea kukagua kile chumba, mlango ulifunguliwa na aliingia Sergeant Kipepeo akiwa ameongozana na jeshi wawili ambao walikuwa wamebeba sanduku la chuma. Hapa kuna maswali machache mnatakiwa kuyajibu. Mwenye kuyajibu vyema ataruhusiwa kuendelea na safari. Mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi ya Mdunguaji wa Goma.